Katika kaunti ya Mombasa.
Sasa kutoka kule Mombasa turejee hapa Nairobi. Wazazi wa shule ya msingi ya Gatoto na viongozi wa mtaa wa Ruben, eneo bunge la Embakasi Kusini, wanazozania usimamizi wa shule hiyo baada ambayo awali ilimilikiwa na jamii kwa muda wa miaka 31. Viongozi wa eneo hilo wanadai kuwa shule hiyo sasa imesajiliwa kwenye shule ya umma ili wanafunzi kwenye shule hiyo waweze kunufaika na miradi ya serikali. Mgogoro baina ya wakazi, viongozi na wasimamizi wa shule hiyo ya Gatoto unajiri baada ya mwanzilishi wa shule hiyo ya kijamii kuaga. Mwakilishi wa eneo hilo Scholastica Muthoni anadai kuwa wasimamizi wa sasa wamekuwa wakijinufaisha kwa misaada kutoka kwa wadhamini, huku wazazi na wanafunzi wakisalia kuumia. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi walionufaika na udhamini huo kutoka shule hiyo wametaja na wanadai shule hiyo kuwa imesajiliwa kwenye shule za umma ni njama ya kuwa ardhi. Pia hisia mseto zimetolewa, baadhi ya wazazi wa shule hiyo wakionekana kukinzana.
Mbona serikali ikuje na fujo inataka kuleta nini? Msaada hatujakataa. Tunataka tukuje tukae chini, useme unataka kutusaidia aje.
Hatujaiambiwa kuna crisis kwa shule, ati shule haiendelei venye inafaa. So ndo tunajiuliza ni nini hiyo yenye all government institution from the ACC to the chief to the MCA to the MP wote wamekampa hapa. Wanataka shule ichukuliwe because they know it will be a cash cow for them.
Shule ilikuwa ya serikali 2008 ndipo ilirejistiwa na ikiwa kwa shule ya serikali, lakini wakola waliingilia wakachukua hii shule wakaifanya ikawa kama private, lakini saa hii serikali imetuonekania ikaturudishia shule kwa serikali.
Tunashukuru serikali kuingilia kwa sababu hakuna kitu cha maana tunaweza fanya. Hata mimi kama the area MCA, tukipewa classes pale na Sakaja, tunataka zikuje kwa ground zifanye kazi, watoto wapate tap to eat na mawalimu tuletewe wale qualified, na hiyo ndio tunaunga mkono.
Mahakama ya Kapsabet.